La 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 la, he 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 he, mm mm. Alhamdulillah kwa kipindi chema, Zamyl TV tunafatilia, AHWALUL MASAJID twajionea, misikiti zote Zamyl TV unazitembelea, Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima tunakufatilia. La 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 la.
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, tumeingia sasa ndani mwa msikiti huu japokuwa kuna mandhari ya giza giza. Ni msikiti wa Masjid Jamia Isebania, Masjid Jamia Isebania, na hapa taa wacha iwasho sasa rasmi ni kuonyesha uzuri wa msikiti huu, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani. Sasa hapa tuko ndani mwa msikiti wa Jamia Masjid Isebania, Isebania Jamia, msikiti mzuri, msikiti mkubwa kama ule wa Busia hivi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, pale sasa ndio mimbar, madhabahu ya msikiti huu wa Isebania Jamia, na hapa tuko ndani mwa msikiti huu wa Isebania. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, kameraman sogea kabisa tuonyeshe mimbar ndo hii sasa. Imam ikifika siku ya Jumaa anasimama hapa kuhutubia Waislamu. Sehemu kama hii unavyoona msikiti ni mzuri, unapendeza, taa zinawaka, sehemu safi kabisa. Ni kuache sasa uendelee kutazama mandharia yote ya msikiti. Hapa tuko eneo la wanaume, nitakutembeza msikiti wote, sehemu ya kutawadha chooni, sehemu ya wamama, ili uweze kuona msikiti huu. Kama hukubahatika kufika katika ufunguzi wa msikiti huu, basi leo nimeamua nikutembeze Isebania bila nauli, bila visa, bila passport. Mimi wako Zamyl Alfarshi.
La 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 la, he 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 he, mm mm. Alhamdulillah kwa kipindi chema, Zamyl TV tunafatilia, AHWALUL MASAJID twajionea, misikiti zote Zamyl TV unazitembelea, Kenya, Uganda, Tanzania, dunia nzima tunakufatilia.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah. Je, una siri Abdallah baina yako na Allah?
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah
Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah? Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, Useme alhamdulillah.
ikuepushe adhab Allah, Sadaka ni kinga yako ya kulinda maishani, wepusha misukosuko na yalo na visirani.
Kasema mtumi wako, usidharau mwendani, usidharau mwendani.
Je,
Una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua?
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ni kuambia tena tu katika eneo hili la Masjid Jamia Isibania, na nimekuonyesha mandharia mwa msikiti huu. Ni msikiti mkubwa ambao kwamba ni kama icon iliyopo katika mji huu wa Isibania. Hapa tuko katika eneo la wanaume wanaposwalia, na pale mbele nilivyokuonyesha pale ndio sehemu ya mihrab, wengine kusema madhabahu, na hapa sasa ni sehemu ambayo kwamba nakuonyesha mandharia. Tutaenda sehemu za wanawake, sehemu ya udhu, yote kuonyeshea mandharia yote ya eneo hili. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, mpaka hapo sina ziada, ungana nami Zamil Alfarshi. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, kama nilivyokueleza katika eneo hili la msikiti wa Isibania, Masjid Nur, Masjid Jamia Isibania, natamani kusema Masjid Nur Jamia, eneo letu la Busia. Ni msikiti bado nikutembeza mandharia ya msikiti huu. Ni msikiti mzuri, ni msikiti mkubwa ambao kwamba takriban inaweza beba watu karibu 2000 3000. Na hapa sasa tunaingia sehemu ya udhu, watu wanapotawadhia. Kabramani, njoo huku tuweze kuangazia eneo hili la watu wanatawadha eneo hili, na hapa ndo sehemu watu wanapotawadha. Ni mifereji mashallah nzuri zimewekwa, sehemu yani ya nidhamu kabisa. Alislamu nadhifu, Uislamu ni usafi. Fatanadhafu, basi tuweni wasafi, fa innahu la yadkhulu janna illa nadhif. Hapa ndo sehemu watu wanatawadha, na ndipo sasa wanaelekea sehemu ya msikiti. Nikuache kwanza uendelee kutizama yote yanayojiri hapa.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah?
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Hamna shida, nitaunganisha tu.
Je, una siri Abdallah baina yako na Allah? Je, na sadaka ya lillah aijua yeye Allah.
Oh, napatia kwa mama.
Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhabu Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Tunapanda juu moja kwa moja nikupeleka eneo sasa la wamama wanaposwalia, nikiwa na mwenyeji wangu hapa akinisindikiza. Msikiti wa wamama ni msikiti mkubwa, msikiti wa ghorofa. Naam, sasa tumeingia msikiti wa wamama hapa. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani.
Umeangusha?
Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sasa hapa ndipo sehemu wanaposwali wamama. Bana hema bwana, hapa pumzi zimenikata kupanda juu huku ni sehemu ya ghorofa. Mpenzi mtazamaji, hii eneo lote ni wamama, ndipo wanaposwali hapa. Sasa ni eneo lao sasa hapa wanaposwalia ni sehemu kubwa mashallah. Sehemu kubwa mashallah. Mwenyezi Mungu awabariki wote waliofanya juhudi wakatoa pesa zao ikajengwa msikiti huu eneo hili la Isibania. Hii ni sasa ni kama icon mwa msikiti huu. Ni Ahwalul Masajid, kipindi chetu Kinachoruka kupitia Zamyl TV Nuru ya Imani. Mpenzi mtazamaji, na hema hapa ni mbali kidogo, gorofa kubwa hii, gorofa ya tatu tuko hapa juu na bado tunaendelea kupanda juu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nikuache uendelee kutazama yote yanayojiri katika eneo hili. Na mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sasa hapa ni kwa choo za wamama, wanajisaidia wamama. Kama njoo tuonyeshe vizuri. Hapa ndio saa choo za wamama wanapojisaidia, choo zao 1 2 3. Milango zao ziko mitatu hapa, ndio sehemu ya wamama. Sasa mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, sasa twende nikuonyeshe mengine mengi, sehemu ya kutawadha ya wamama. Sasa wanatawadhia wapi? Mwenyeji wangu nikiwa naye hapa, tukiongoza naye vizuri, nikuonyeshia mandhari ya msikiti huu. Wamama wanatawadha hapa sasa. Na maji yapo, sio maji hakuna, maji iko. Hii hapa. Umeona maji, tena maji ya kumwaga. Baridi. Mashaallah. Mashaallah. Sasa tupande juu zaidi nafikiri tuweze kujua pia huko juu kuna nini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, natembeza leo bila nauli, bila pasipoti, bila visa. Ni msikiti huu wa Hispania, Masjid Jamia. Watu wa Busia leo watoa ushamba. Leo nawatembeza bure. Tuko juu, si ghorofa ya 5 ya 6 sielewi. Ya salam.
Madrasa.
Sasa hapa ni hall.
Madrasa.
Hall madrasa Masjid Jamia Hispania. Mashaallah. Angalia sehemu safi. Hii ghorofa ya mwisho sehemu ya 7, sehemu ya ngapi sijahesabu. Sijahesabu. Mashaallah. Ni sehemu nzuri kabisa. Mashaallah. Sehemu safi ya utulivu. Hapa sasa kuna sherehe, ukiwa na mkutano inaweza pia ikafanyika eneo hili. Hapa tuko juu kabisa magorofa hili la msikiti wa Hispania, Jamia, msikiti mpya uliojengwa katika eneo hili na Sheikh Ummal ambaye kwamba ni shekhe mkuu wa kijamii ya Kisomali, ndiye aliyekuwa mgeni hapa akifungua msikiti huu, na watu walikusanyika, waheshimiwa kina Mheshimiwa MP wa Suna East kama sijakosea,
Junet. Junet.
Junet Mohamed alikuwa pia hapa akifungua msikiti huu.
Gavana wa Wajir pia.
Gavana wa Wajir nasikia pia alikuwa gavana wa Wajir. Wakubwa mimi peke yake ndio Zamyl TV nilikosa nauli, nikiwaambia wapenzi wangu mnisupport kupata Zamyl TV nauli inakuwa ni ngumu. Namba zinapita hapo kwenye skrini yako. Leo nimefika Hispania bila nauli ya mtu yoyote, isipokuwa baadhi ya ndugu zetu. Mwenyezi Mungu awajalie wanaweza kutusupport kupitia ukurasa wetu wa WhatsApp, na pia wengine kutusupport katika ukurasa wetu wa TikTok, kutuchangia shilingi 100, 50, 20. Ndio sasa inatuwezesha tufike maeneo haya na kukurushia mambo kama haya mazuri na ilmu zaidi kama hivi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, nitakurushia mawaidha ambayo kwamba yanapatikana katika eneo hili la Masjid Jamia Hispania. Tutaungana naye ni mimi wako Zamyl Alfarj katika kipindi chako AHWALUL MASJID. Japo ni mwembamba sana. Mimi mwembamba sana bwana. Ehe.
Yaani hakuna watu wanaishi kwa hizo floors za
Unaishi huko juu? Rental sio?
Je, una siri Abdallah baina yako na
Tukiwa juu kabisa magorofa hili la msikiti wa Hispania.